Tutasemaje sasa? Aisee, kama lilivyo jina la mkasa huu, mambo si mambo upande wa Veronica. Mara inaonekana nafuu, ghafla linakuja kuzuka jambo lingine kama kikwazo. Haya, kaa mkao wa kula. Inayofuata ni sehemu ya 14 ya mkasa huu wa AISEE. Ninaendelea kuambatana nawe katika sauti ni mimi MK. Karibu. Hivi kumbe pesa sio kila kitu. Muda ndio kila kitu duniani. Muda ukikuacha hauwezi kununua kwa pesa yoyote ile, pesa ya nchi yoyote ile, si dolari, pound wala randi ya Afrika Kusini. Muda ulikuwa umeniacha ili niumbuke, nijichoreshe vilivyo mbele ya mume wangu na familia yangu kwa ujumla. Muda haukusubiri nisaidiwe na mganga na haukuniacha walau nidange kwa mara ya kwanza katika maisha yangu. Muda ulinifanyia usaliti katika kipindi ambacho ninahitaji sana uwe upande wangu. Nilipanga mikakati yangu hapo awali huku nikiweka vipaumbele vyangu. Mara ikaonekana pesa ikipatikana itasawazisha mambo mengi kwa wakati mmoja. Haya, ikapatikana na ikasawazisha swala la ada ya Justina. Sikuwa na wasiwasi juu ya mchezo wa upatu ambao ulitaka kuniumbua katika mitandao ya kijamii. Lakini ada niliyoipigania imelipwa tayari pasi na mimi kupewa taarifa yoyote. Bila shaka mlipaji alinuia kuniumbua na nilikuwa nimeumbuka ipasavyo. Nilijifungia ndani ya gari na kuanza kulia. Nililia sana nikijiona kwa kiasi gani ninaelekea kupoteza kila kitu ambacho ni cha muhimu katika maisha yangu. Cha kwanza ni ndoa. Hii isingekuwa na mjadala. Mwanajeshi wangu yumkini alishatangulia kwa kiongozi wetu wa kiroho, ambapo mimi nilipanga kwenda kwa ajili ya usuluhishi. Labda yeye alikuwa amepeleka malalamiko na ushahidi wa jinsi gani nilikuwa muongo na msiri katika ndoa. Atamwonyesha mawasiliano yangu baina ya wanaume usiku, na kisha atamweleza kuwa amenipatia ada ya mtoto na sijalipa. Kiongozi wa kiroho atabaki kuduaa asiamini fika nimekuwa mjinga kiasi hicho. Na hapo atajaribu kunitetea kidogo, lakini sentensi yake ya mwisho itakuwa ni maamuzi ya mwisho yapo mikononi mwenu. Mwenu? Mwenu mimi na nani? Maamuzi yapo mikononi mwa mwanajeshi tu. Mimi naamua nini jamani? Maamuzi yangu mimi yapo katika masuala ya kipuuzi yaliyonifikisha hapa nilipo. Yaani mimi ni wa kuamua hatima ya ndoa yangu kweli? Mimi kabisa. Basi naendesha gari taratibu kuliondoa eneo la maegesho pale shuleni. Uelekeo wangu ni saluni. Huyu dada kichaa kweli, na matatizo yote bado anapata muda wa kwenda saluni. Ndio mlivyochagua kunitusi na nyie? Sawa, sina la kuwafanya. Ndiyo, nilikuwa naelekea saluni. Akili yangu ndogo iliyobaki ilinikumbusha kuwa akili ni nywele na kila mtu anamiliki kiasi chake. Mimi mwenye nywele nyingi na akili zinagoma kukaa, ninapaswa kufanya nini kama sio kuziondoa? Huenda jamii itanionea huruma pindi ninapofanya mambo ya kipumbavu. Watanilaumu sana, lakini baadaye watasema, jamani, tumsamehe, nywele zikiota atapata akili. Nikafika saluni. Nyoa zote zibaki saizi ya kitana kidogo. Nilitoa maelekezo hayo kwa mtaalamu wa kucheza na nywele ambaye hakudhani mguu wangu katika ofisi yake ni kwa ajili ya kunyoa nywele zangu. Dada, kimekusibu nini kuondoa nywele nzuri kama hizi? Aliniuliza baada ya kuwa ameondosha weaving katika kichwa changu na kubaki akitizama nywele yangu ya asili. Kwani huwa unauliza wateja wako wote swali hilo? Nikapata cha kumjibu. Ndiyo, wakiwa wanawake lazima niwaulize.
Akajibu huku anaachia tabasamu mwanana na alitizama katika kioo kilichokuwa mbele yangu. Ukiuliza wanakujibuje? Wengine wanasumbuliwa na mba, wengine waume zao wamechoka na gharama za kulipia saluni, wachache sana wanabadili muonekano. Anafafanua huku akizichana nywele zangu, na tayari mashine yake inaunguruma ikiwa tayari kufanya shambulizi katika nywele zangu. Mimi ninataka kuoga mwili mzima leo. Nina miaka zaidi ya 8 sijaoga mwili mzima. Naoga nusu nusu ili nywele zisiguse maji. Nikachagua jawabu. Nilimjibu kwa sababu alistahili kujibiwa. Ukaanza mkasi kupita katika kichwa changu, kisha mashine ikaanza kuweka ufundi hadi nikajiona ninavyopendeza nikiwa sina nywele nyingi kichwani. Haya, mnaosema akili ni nywele, mi mwenzenu ndo sina hizo nywele. Twende taratibu sasa katika kueleweshana nini cha kufanya na kipi si cha kufanya. Soldier of my soul. Simu ikaandika huku inaunguruma. Mashaka yapo na mimi, lakini bado siwezi kuacha kuipokea ile simu. Kama atakuwa akachukua maamuzi ya kunipa talaka kupitia simu, nikajiapiza kuwa sitabishana naye wala sitafika naye mahakamani kwa ajili ya kudai kugawana mali, wala sitafika ustawi wa jamii kwa ajili ya kesi ya kudai nani atabaki na mtoto. Ningemwacha awe yeye aliyeamua kila kitu. Sina akili jamani, sasa nipewe mali za nini? Nipewe mtoto kuishi naye kwa akili gani ya kulia niliyokuwa nayo? Mke wangu kipenzi, sauti ya Huba kutoka upande wa pili inasisimua nywele zangu fupi kichwani. Ebo, kumbe kuvaa mawigi mawigi palikuwa pananinyima kujua misisimko mingine. Niambie rafiki yangu wa dhati, najaribu kujiweka sawa. Leo tarehe 15, akanieleza na kuniacha nifikirie ili nitambue anachomaanisha. Nikaikumbuka tarehe yetu ya ndoa haikuwa tarehe ya kuhamia katika nyumba mpya hola, tarehe ya Justina kuzaliwa hakuna kitu. Imekuwaje tena? Nishazeeka mwenzako. Nikajibu huku natetemeka, lakini katika sauti ninajifanya nipo sawa. Nilihisi ni mimi mwenyewe nimesahau. Haya sasa nakukumbusha na hutakiwi kukosa. Ni harusi ya Shamsi leo. Kanipigia simu hapa, kasema hatujahudhuria msikitini, hatujamsindikiza kuchukua mke, ila tukikosa ukumbini basi tuhesabie kuwa tumepoteza ndugu mmoja, na amesema atatangaza ukumbini watu wote wajue kwa sisi ndugu zake tena. Anazungumza kwa utulivu mkubwa, sio kama mtu mwenye dukuduku analoficha. He, Mungu wangu, Shamsi jamani, ujue yule chizi anaweza akatangaza kweli. Nikasahau kidogo tofauti iliyopo kati yetu, nikachangamka. Yaani, nishatengeneza mazingira huku kazini, nitachomoka mida ya jioni. Wewe jiandae kila kitu kasoro nguo tu. Usiandae hilo. Hakuna kitu unajua kuhusu mwili wako wewe. Mimi ndo mtaalamu wa mavazi nyumba nzima. Nitakuchagulia nguo nzuri ya kuvaa. Yaani utapendeza, ukumbi mzima utakuangalia wewe. Na vipi kuhusu Justina? Tumbebe akale nyama au? Akauliza swali ambalo lilinifanya niwe kimya. Ni mdhambi mimi, kila sentensi inayotamkwa nahisi nachapa bakora kiujanja. Hapana, kesho anaenda shule. Acha tu abaki. Sawa, sina swali mke wangu, baadaye basi. Halafu ujue kuku mmoja amepoteza maisha nyumbani kwako, hivyo kuna msiba, kwa hiyo ufike mapema sana. Nikatumia lugha yetu ya kuambizana juu ya chakula kilichopikwa nyumbani. We, kweli? Akashtuka kama ashtukavyo siku zote nikimpa taarifa anayoipenda. Mazungumzo yakaisha pasi na kupewa talaka kwa njia ya simu wala sakata la Faustini na Haji pamoja na drama za ada ya Justina. Mfungwa alihukumiwa kifo cha kunyongwa Kabadilishiwa hukumu, atakaa gerezani miaka 200. Nikapata nguvu kiasi cha kuendesha gari hadi kufika nyumbani. Njia shirikishi ndio ilitumika kumwondoa Justina pale nyumbani. Maana uwepo wa Justina kula pamoja na sisi mezani ilikuwa ni kama kupasulia pilipili kichaa katika mchuzi, katika kachumbari, na ukapitiliza zaidi kupasulia pilipili katika maji ya kunywa. Ukila nyama utawashwa, ukipooza na maji utawashwa maradufu. Hakuna pa kukimbilia. Kama ule mlo ulikuwa unaambatana na mazungumzo ya kutalikiana, basi yafanyike nikiwa peke yangu ndani ya nyumba. Kama nitaangua kilio, Justina asifike na kuniinamia huku akiniuliza, "Mama, unalia nini? Justina amejificha wapi?" Lilikuwa swali lake la kwanza kabisa baada ya kufika sebleni. Nimemfukuza asije akatulilia. Ameenda na dada kwa kina Francis kufanya homework. Nikamwelekeza anapoishi Francis ni nyumba ya pili jirani na nyumba yetu. Francis anasoma na Justina shule moja tangu alipokuwa ngazi ya awali. Umecheza kama Maradona. Unamjua Maradona wewe? Basi umecheza kama yeye. Namjua fika Justina angelia hadi kugaragara chini na machozi hayatoki. Tusingeweza kumwacha. Halafu sijui ana mashetani gani yule. Siku ya mtoko hata umbembeleze vipi akubali kulala. Jamani, hivi huwa mnasema ogopa sana mtu mwenye hasira akiongea huku anacheka eh? Basi ndio hiki ambacho kilikuwa mbele yangu. Mwanajeshi ana furaha zote, anacheka likuwepo la kucheka na aonekane kukaribia kubadilika. Yaani mimi ndo nilizidi kuogopa sasa. Tunaanza kula kwanza ndo tuende chumbani ama? Hapana aisee, hebu njoo kwanza chumbani. Huyu kuku atatusubiri tu. Ananinyanyua, anakishika kiuno changu kinagusana na kiuno chake na kusuguana na kitu kigumu ambacho natambua moja kwa moja ilikuwa ni bunduki. Oho, anaenda kunipasua kichwa changu, kichwa kisichokuwa na akili. Ameona sifai atakula paja la kuku na firigisi kabla ya kuaga dunia. Utadhani basi ni mara ya kwanza mume wangu kuwa na bastola katika kiuno chake. Dhambi hizi nyie, acha tu. Mlango wa chumbani ukafunguliwa. Haya, fumba macho mke wangu, akaniamuru. Mimi akili zangu nikasikia kama anasema, funga macho usali sala zako za mwisho. Nikafumba macho huku natetemeka sana. Haujafumba macho bado, akanisemesha. Nimefumba jamani, Baba J. Ninazungumza ila mate yamekauka kabisa kinywani mwangu. Nikasikia vitu vinafunguliwa, nikajua fika ni makaratasi ya ushahidi kuwa ninamsaliti na anataka nisomee kabla hajaniua. Haya, fumbua. Wah, zilikuwa ni nguo, sio kutoka katika kabati langu, bali hizi ni kutoka dukani moja kwa moja, Italia moja kwa moja hiyo. Sina mzaa mimi linapokuja swala la mavazi, nadhani unanijua. Alizungumza akinitambia, na kweli ile nguo sikuwahi kuiona ikivaliwa na rafiki zangu kadhaa wanaopenda kuvaa mavazi ya gharama. Akanisogelea, akafungua zipu ya gauni yangu, gauni likaanza kutangulia chini. Akaiondoa nguo yangu ya ndani, kisha akaitoa kofia yangu ya kulalia. What? Akapiga kelele huku akirukaruka na kuzunguka chumbani. Nasisitiza jamani, dhambi hizi nyie. Anarukaruka, mimi ninaona kama anataka kunirukia niue, kumbe mtu anashangilia zake. Hapa nimepata mke haswa, mke kweli kweli, awe na nywele ama asiwe nazo. You look crazy honey, but very classic. Kimombo kikamponyoka kutangaza mshtuko aliopata. Nikapata hueni. Mfungwa alihukumiwa miaka 200 gerezani amepata msamaha na kupunguziwa miaka 170 na sasa atakaa gerezani kwa miaka 30 pekee. Mfuko mwingine ukatolewa, humo ikatolewa nguo ya ndani. South Africa hiyo.
Hii kitu imekuja na Kenya Airways. Nasisitiza, sina masahara mimi, haijalishi ni vazi gani. Mwanajeshi anazidi kujitamba, mimi ningali uchi wa mnyama. Kilichopo kiunoni mwangu ni cheni yangu ya dhahabu pekee. Nikavalishwa kuanzia nguo ya ndani hadi lile gauni la bei ghali. Nilipendeza sana. Itoshe kusema sentensi hiyo fupi, ukiamua kuirefusha basi mimi sikuzuii. Baada ya kuhakikisha nimependeza, akanivua tena zile nguo, kisha tukaingia maliwatoni kuosha miili yetu. Mimi nilishaoga, lakini ningewezaje kukataa kuoga tena na mwanaume ambaye ametoka kuniletea faraja walau kwa uchache? Huko bafuni tulianza kuoga, tukachafuana kwa furaha, jasho likatutiririka, kisha tukaoga tena. Mavazi yakavaliwa, manukato yakapulizwa, kuku akaliwa, kisha tukaondoka. Simu iliita akiwa katika mwendokasi mkali kiasi, lakini usionyesha dalili yote ya madhara. Anayeendesha akiwa ni mwanajeshi. Ipokee, akaniambia huku anatizama mbele. Mpigaji wa simu alikuwa ni mama yangu mzazi. Amempigia mume wangu. Aisee, kuku akaanza kujigeuza tumboni. Namsikia ni kama anajiandaa kuwika ama kunidonoa momo tumboni. Ona sasa, ona jamani. Nyumbani pamenogeshwa na chakula bora, mahaba pamoja na mavazi ya gharama. Hajakaa sawa, mara mama mzazi anampigia simu mumewe. Kuna nini tena? Aisee, tukutane katika sehemu ijayo ya mkasa huu ulioandikwa naye George Iron Mosenya, anayepatikana kwa nambari 0655727325. Na hii ikiwa ni sauti ya MK Maria Kahise wa simu namba 0742596015. Asante.